Mtu wangu. Nakuona bwana. Vipi maskani inasemaje mtu wangu?
Niko Jamaika mwanangu.
Alafu mtu wangu nimetoka hivi mwanangu. Wacha mchezo mwanangu. Kule mazee watu wanalimana mtu wangu, watu wanalimana.
Acha utani.
Kweli hivi. Hebu pafu mwanangu. Hiki nicho
Kitu cha Jamaika babu hicho. Kisikiaje? Angalia baba. We.
Hichi umetoa wapi mtu wangu?
Acha tu. Chicago. Unajua Chicago? Hmm? Wewe. Pole pole babu.
Ndicho hicho mwanangu. Umetoa wapi hiki?
Kwambia mbali sana ni mwanangu.
Ndicho hicho. Umetoka Moses pale.
Ya, hapo hapo. Kitu yani
Sasa mwanangu, hivi wewe mjua Yesu?
Yesu?
Wamjua Yesu?
Yesu, mi Yesu namfahamu ni mtoto wa Adamu. Yesu mtoto wa Adamu.
Yesu si mtoto wa Adamu.
Kwani alianzisha dunia mtu wa kwanza ni nani?
Yesu si mwana wa Adamu.
Si Adam.
Yesu mwana wa Adamu.
Ni mwana Adamu nakwambia.
Yesu mtoto wa Kaisari. Yesu ni mtoto wa Kaisari.
Kaisari vipi?
Yesu si amezaliwa na huyu anaitwa nani, Solomon.
Kwanza hata Yesu hajazaliwa hivi.
Yesu amezaliwa bwana.
Hemu lete babu. Mie
Hichi ndicho hicho mwanangu. Sasa ndo nilikuwa nakwambia Yesu amezaliwa na Solomon.
nakwambia.
Unaona? Wewe unasema Yesu mtoto wa Adam.
Yesu mtoto wa Adamu.
Yesu mtoto wa Adam.
Kama ni hivyo Yesu alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa Jenamu. Unaona? Sasa wakati Yesu alizaliwa Jenamu, kukakuja sasa mlimani huyu wa Sodom na Gomora. Unaona? Wakati Sodom na Gomora ilikuwa ina
Elewa swali. Elewa swali. Yesu amezaliwa wapi? Elewa swali.
Hivyo hivyo sina maneno nakuona nakwambia siku hizi ni nini?
Mungu anasaidia. Mungu ni nani? Nani kama Mungu?
Eh.
Ogopa Mungu my dear.
Tangu nakwambia naenda siku hizi
Eh? Mm. Wapi shida? Ah, Mungu anasaidia si mbaya. Eh, anasaidia Mungu.
Maji wewe. Wewe wanishtua nakwambia jua yenyewe ni kali.
Wewe huoni hili jua? Huoni jua wewe?
Yesu ni mwana wa Adam.
Sasa wewe umesema mwana Adamu.
Una nini?
Sasa
Wanasema raha jipe mwenyewe.
Mwana sio mwana wa Adamu.
Wangoja kupewa ruhusa.
Ngoja kwanza. Wewe
Dada,
samani
hebu kidogo.
kidogo.
Hivi nikuulize, wewe wamjua Yesu?
Yesu. Wewe umjui Yesu wewe.
Yesu.
Wewe umjui Yesu. Yesu alikula pale juzi, kuna mzungu alikula pale, Yesu alikula pale juzi. Nakwambia mimi mwenyewe nilimsaidia hapo kumdanganya. Huyu yupo, ona hawa.
Oh my God.
Mtamjua Yesu. Mtajua wenyewe.
Sasa si unaona, mimi nakwambia nunua Biblia, wewe hutaki kununua Biblia.
Biblia nini?
Si Biblia ndio ujue kila kitu, angalia huyu.
Na huyu ngoja sasa.
Alafu wewe
Ngoja.
dada,
Dada. Dada, habari?
Eh? Nzuri.
mbona umekaa?
Naona
Ai, sikai mimi naoga hata.
umesimama. Sasa dada, angalia. Kuna swali moja tu nilikuwa nataka kuuliza.
Ulizeni kwa haraka, maana
Hivi Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Ai, oh, nilikuwa na yeye. Sasa amenipea namba, wacha. Hata tulikuwa mjengoni pamoja. Mjengoni hata.
Oya. Ni bangi zetu ama nini? Basi
Hii ni bangi inatusumbua.
takuwa ni bangi.
Itabidi tuache bangi. Hebu tumuulize kwanza.
Hapana, mngevuta mingi.
Dada, nilikuwa nakuuliza. Yesu si amezaliwa Hong Kong?
Astagfirullah.
Zaliwa huko.
Eh?
Zaliwa tu Kenya.
Huyu Yesu unamjua?
Yaani wamjuaje wewe? Wewe wamjuaje?
Namjua, namjua, tena wape story basi.
Sababu kitabu kinasema amezaliwa.
Unasema hicho kitabu likiona wapi? Hebu nione wewe. Ni iko hivi story. Sasa unajua nilikuwa na huyu mtu hata haja akanipea namba, lakini tulikuwa na yeye mjengoni, hata tulikuwa tunajenga.
Ulikuwa na Yesu mjengoni?
Ala, kwani wamuona vipi wewe?
Baba, hivi ni bangi ama nini? Mimi sielewi.
Kwani bangi zetu zinatusumbua, mimi nakuambia aje.
Yaani ile njiti moja tu tumevuta tayari. Yule wa kwanza alikwambia Yesu amemhamisha nyumba nyingine kaya.
Hebu tumuulize kama anajua ndugu yake Yesu.
Ndugu yake Yesu.
Kama anamjua ndugu.
Yesu alikuwa na ndugu.
Yesu alikuwa na nguo, Yesu alikuwa na ndugu yake. Yesu mtu mwenye alisaidia Yesu msalaba.
Naona Yesu alikuwa na nguo wapi?
Yesu alisaidiwa msalaba na nani Kare.
Karen.
Karen.
Ngoja niulize tu njoo.
Na nikuulize.
Dada nisikilize. Angalia, ngoja kwanza ngoja. Hivi na nilio babake Yesu alikuwa nani babake Yesu?
Baba Yesu alikuwa kama babangu mdogo.
Sikia baba.
Na kama alikuwa babake mdogo, mbona tusimuulize ango Yesu?
Eh? Ango Yesu.
Yesu si alikuwa na ango?
Astagfirullah. Ya bangi twende. Endelea kwa.
Eh?
Mwanangu.
Sasa si mimi nimekwambia. Eh? Wewe unapigananga na mimi kila siku nakuambia unapigana.
Hizi bangi si nzuri.
Eh?
Hizi bangi baba. Hivi ni ile kweli ama mimi mwenyewe sielewi.
Ah, leta ufunguo basi, leta ufunguo tufungue tuingie. Fungua. Mimi nakwambia hizi bangi wewe unakula. Mimi nakwambia Yesu ni mwana wa Adamu, wewe unanipiganisha. Huyo dada akasemaje? Kasema amekuwa na Yesu Bombolulu. Yesu ni jirani yake, amepanda gari moja. Fungua.
Funguo sina. Basi tulizifungia ndani.
Unaona sasa mambo yako? Eh?
Tulizifungia huko ndani.
Yaani wakati unachukua bangi, wewe unajua unafungia ufunguo ndani.
Mimi niliza
Si mimi nimekwambia tu uchukue mbili, alafu wewe unaenda kufungia kifunguo unachukua bangi.
asa sasa uliniambia kuna vitu viwili viko juu ya meza. Ushaona? Vitu vingapi? Viwili. Mimi nilipofika nikakuta vitu vitatu. Sasa basi ndio hiyo nilikiacha.
Sasa ule dada kama anasema Yesu, wachana na mambo ya ufunguo, tutabomoa. Huyu Yesu, huyu dada kama anasema amekuwa na Yesu, mbona wewe hukumuuliza kama alikuwa na ango yake?
Lakini ngoja nikwambie. Hizi bangi mimi nimeshakwambia kwanza kule bangi ni mbaya.
Ah, twende zetu.
Maisha haya. Yaani pako pako tu. Jamaa ambaye anawahi hata simuoni yani. Na atokeze basi ambaye ana dini kali naye simuoni. Mzee asubuhi sijatia cha ndani yani.
Eh, wangu. Niache. Chukua mtu wangu. Naona kameshika mbaya.
Mwanangu.
Eh, nipe na mimi nipige pafu mtu wangu. Na hii ni gani?
Ah, semaje sasa?
Mwanangu nimetoka
Sababu nakujua mzee wa madili.
So unajua mimi unaniaminia mtu wangu, mimi ni ule mzee.
Sehemu ambapo, yani sehemu ambapo upo hakukoseki jambo. Eh?
Sasa mtu wangu cheki. Nimetoka hivi mwanangu. Hii ni kunoma. Kuna wasio wananidai karibu 2000 mazee na sina kakitu mtu wangu.
Sema hivyo mwenyewe naona mwenyewe hata shati sijavaa.
Kwani nini baya? Umekimbia bafu ni?
Mwenye nyumba amenifungia mwanangu.
Amekufungia? Sasa sikiza. Wachana na hii. Unaona sasa wacha nikupe mchongo. Unaona mtu wangu? Iko hivi. Nataka tutengeze do, au si?
Na leo inabidi tutengeneze bwana.
Mimi nataka nikutengezee do mwanangu, nyumba utalipa, kila kitu, chakula utakula, utavaa.
Unajua njia watu wanapita pita, watu wengine wanapita na vibagi, wengine na vipesa pesa, unajua. Hesabu ukiangalia kazi hakuna, sasa utafanyaje?
Sasa wacha nikwambie, nataka nikupatie deal ya kutafuta do, au si? Na usiniangushe mtu wangu.
Unaambie. Sio unanielewa mwanangu, unanielewa.
Sasa sikiza, wacha nikwambie. Nasikia mwanangu. Alafu cheki, mimi utanipata pale maskani, sawa? Haina nini?
Sasa basi mimi nipite nikategetege pale.
Eh?
Nikategetege basi.
Mtu wangu usiniangushe.
Wangu mimi naenda kuwategea tu pale.
Au si?
Naenda pale.
Wewe ishia.
Au vipi?
Mi utanipata, sawa?
Sawa sawa basi.
Haya.
Mwingine anasema 20K,
Hebu shika vizuri. Hapana, wewe fanya uko
Alikuwa amevaa white hivi.
Ana shati.
Shehe wangu muona shehe huyo. Angalia tulionielekeze. Umesikia mama? Tulionielekeze shehe. Nendeni hivi, unaona mlango. Unaenda hivi mkakuta sawa. Nendeni tu.
Astagfirullah.
Ngoja niwaambie. Yule jamaa anaweza kuwa na mtoto.
Hakuna njia.
Wameunganisha wawili, yule jamaa pige alafu ya baki.
Hiyo ni nini? Hebu tumfuate.